Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumeingia katika viwanja, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kila kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi wananiita Salim kawaida, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Abel.
Abel. Asante sana Abel. Muislamu Mkristo Abel?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Hebu injika swali tulisikie la leo ni gani?
Swali langu ni
Yeah, ongeza kasauti.
swali langu, mbona nyinyi Waislamu msikitini hamna viti?
Naam. Anauliza mbona katika Waislamu msikitini hatuna viti? Yani unaweka kiti pale na meza, mbona katika msikiti hatuna viti? 22:77 Quran. Hatuwezi weka viti kwa sababu kuna ibada ambayo inatekelezwa pale ambao ukiweka viti italeta matatizo. 22:77 Quran.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na ipiganiani dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyo.
22:77.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mliamini, salini. Katika msikiti tunapoingia tunasali, katika sala tuna rukuu namna hivi, Allahu Akbar. Hii ndio inaitwa rukuu. Sasa ukirukuu namna hivi, wakati kuna meza hapa itakugonga kwa uso au kiti, ndio inawekwa mkeka, hakuna kiti wala meza. Teremka
na sujuduni.
na tuna sujudu, maana yake tunapeleka hii uso mpaka chini, yani uso inaguza chini. Sasa ikiwa kuna kiti, ile kiti itakugonga. So ndio unaona ibada ambayo tunaoifanya haihitaji kiti ndani ya msikiti, ila kuna viti kama mbili tatu utapata kwa dharura, kwa ajili ya wale watu wako na ulemavu. Unapata vizuri eh? Anawezekana mtu ni mgonjwa hawezi, katika sijida inawekwa, anawekewa hapo kando, anakuja anakalia, anafanya ibada yake. Lakini mwingine ambaye yuko na afya zake anapeleka uso wake mpaka chini, hakuhitajiki kiti wala meza. So kiti tunaweka huko nyumbani au meza tunaweka nyumbani.
Sawa.
Ndio unaona hatuweki viti ndani ya msikiti.
Swali langu lingine ni je, nyinyi Waislamu mbona mtu akikufa mnazika siku yenyewe?
Ete. Asante sana. Huwa tunazika mtu wakati anakufa siku hiyo hiyo, ni kwa sababu ni sunna ya manabii. Yaani manabii wamefundisha hilo, mtu akifa anafaa azikwe siku hiyo hiyo. Kuweka maiti mwezi mmoja, unaweka wiki mbili maiti, haina faida yoyote inakuletea. Mtu akifariki mambo yake yote yamekatika, isipokuwa mambo matatu ndio yanaendelea. Kama alikuwa ni mtu amefanya sadaka tujalia na nini, yanaendelea. So mtu akifa anaanza kuoza. So akianza kuoza inatakana azikwe siku hiyo hiyo, au ikija kitu inaitwa dharura, ndio unaona maybe anazikwa kesho yake. Hiyo ni dharura imetokea. Dharura maana yake ni emergency. Lakini mtu akifa, vitabu vinasema azikwe siku hiyo hiyo. 5:5 Matendo ya Mitume, hebu muonyeshe Biblia yenyewe inasema mtu azikwe siku hiyo hiyo, lakini nyie hamtaki. Sikiza inasemaje? Tupe vitu baba. 5:5 Matendo ya Mitume.
Inasema kwenye kuandika, Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
Asante. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akakufa. Biblia hiyo.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliyasikia haya.
Asante.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Tena kuzika mtu hazikwi na sanduku. Mtu anazikwa na kitambaa inayoitwa sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe ambao maiti anakafiniwe nayo, alafu anapelekwa makaburini. Sio kuzika maiti na suti. Siku hizi nasikia mtu anazika maiti pia anamweka saa. Sasa maiti ukiweka kwa saa, hiyo saa anaenda kuangalia kule ndani au anaenda kufanya nini? Leo nasikia hata mtu anazikwa na mobile phone na anawekewa credit ya 40. Ya kazi gani hiyo yote? Hiyo unapoteza. So simu patia wale wako hai, wacha kupatia mtu aliyefariki. Na nguo unazika mtu na suti ya kazi gani? Patia mtu suti wakati ako hai. Wewe mtu akifa anatolewa zile nguo, anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Biblia inasema tena anazikwa siku hiyo hiyo. Sio mambo ya kuwekwa. Hii mambo ya kuweka kwa mochari, sijui kuweka nini, hii yote ni mambo ya kimagharibi mmeleta.
Sawa.
Sio mambo ya Mungu, hapana. Ni mambo tu watu wamelete na akili zao.
Oh. Sawa, swali lingine ni je, nyinyi Waislamu mbona huwa mnakamua vitu za tumbo mkitoa?
Naam.
Yaani mtu akikufa mnatoa vitu za tumbo, mwezi msika naye.
Asante sana. Kaka anasema Waislamu wanakamua maiti, maana yake wanatoa vitu vya tumbo. Hii ni propaganda ambayo imeendelea kwa karne sana. Hii ni kitu ya uongo. Hakuna Muislamu anayekamuliwa vitu vya tumbo. Muislamu akifa, jambo anaofanywa ni kuosha ile maiti. Na Biblia inakubali maiti anaoshwa, 9:36 Matendo ya Mitume. Sio kukamua vitu ya tumbo. Unakamua vitu ya tumbo upeleke wapi? Anaoshwa tena na maji, anamwagiliwa vizuri tena maji yenyewe saa zingine kama saa hii teknolojia iko, wanamwagilia na kakitu kanakaa kama shawa kidogo hivi, lakini wakati mwingine inachotwa na jack. Unaona jack, eh? Anachotwa na jack, anamwagiliwa vizuri akioshwa upande wa kulia, upande wa kushoto, pole pole, sio mambo ya kukamua matumbo. Najua zamani tulikuwa tunaambiwa kabla hatujakuwa Waislamu ati mtu akifa Muislamu anawekewa pipe kwa mdomo, alafu inafunguliwa maji, alafu sasa anafinywa, anakanyagwa na miguu kwa tumbo, ati ile uchafu yote inatoka. Hiyo yote ni uongo, ni propaganda, ni watu waliokuwa na chuki na Uislamu. Sikiza, mtu akifa anaoshwa namna gani? Kuoshwa ya kawaida. Sikiza inasemaje?
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
9:36. Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, tena jina lake alikuwa akiitwa Tabitha.
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Yaani alikuwa anaitwa Dorcas, yani maana yake paa.
Mwanamke huyu alikuwa ametenda matendo mema na sadaka alizozitoa.
Asante.
Ikawa siku ile akaugua kafa. Hata walipokwisha kumuweka wakamweka orofani.
Hata walipokwisha kufanyaje?
Hata walipokwisha kumuosha,
Unasikia, hata walipokwisha kumuosha. So maiti akifa anaoshwa, sio mambo ya kutolewa matumbo, anaoshwa nje, sio ndani. Nanielewa?
Yes.
Lakini hiyo ni propaganda tu. Yaani unajua miti yenye matunda ndio huwa inarushiwa mawe. So Uislamu unajulikana ni dini ya haki, lazima ipakwe matope na watu ambao wanachuki na Uislamu. Lakini wewe ni kusikia ulisikia, lakini ni ya uongo hiyo uliosikia. Hakuna Muislamu anayetolewa matumbo. Nyinyi hata ndio naona mnapelekwa mochari, mnafanyiwa kitu inaitwa postmortem. Postmortem ndio inakatwa hizo matumbo, unaona saa zingine zinatolewa ama unafanyiwa sijui nini, figo zina ama nini, hizo vitu ndio inafanyika huko. Unaona, sisi vitu kama hizo hakuna. Maiti akifa anaoshwa, anazikwa. Yeah.
Ah, sawa. Swali langu lingine, je, mtu akifa mnamfanyia sherehe ndio msika ama mnamsika tu?
Mtu akifa hakuna sherehe, hakuna kitu inaitwa disco matanga, hakuna kitu kama hiyo. Hii mambo ya disco matanga hakuna katika Uislamu. Mtu akifa hakuna kufanya sherehe. Watu wanahuzunika, wewe unasherehekea nini wakati wengine wanahuzuni? Mtu akifa ni huzuni iko, sio sherehe. So anaenda anazikwa. Watu wanaomboleza, sio mambo ya kufanya sherehe. Sasa wewe utafanyaje sherehe wakati mwenzako amefiliwa, mamake amekufa, wewe unasherehekea, unafurahi hapo? Sasa hata ule jamaa ataona wewe ulikuwa unachukia mamake bana. Ala, usherekee mtu akifa, hapana. Unahuzunika, alafu mnaenda mnamzika. Sio mambo ya sherehe, hatufanyi sherehe. Hatufanyi sherehe. Mtu akifa anazikwa. Sio mambo ya sherehe.
Sawa.
Injika swali.
Msikitini mnakuanga na pasta ama hamna?
Msikitini hatuna pasta. Msikitini tuna kiongozi anaitwa imamu. Imamu ndio kiongozi anakuwa msikitini. Sio mambo ya pasta, hapana. Pasta anapatikana huko kanisani. Na pasta ni hatari sana. Kwa Kiswahili mnamuitaje?
Mhubiri,
Hapana, haitwi mhubiri. Pasta sio mhubiri kwa Kiswahili.
mchungaji.
Mnamuita mchungaji. Sasa sisi hatuna wachungaji ndani ya msikiti. Kwa sababu gani? 56 Yeremia, hatuna wachungaji sisi. Wewe, wachungaji hapatikana wapi msikitini? Sikiza. 56 Yeremia.
nitasoma kama ilivyoandikwa. 56 Yeremia inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
So kazi ya wachungaji ni kupoteza watu. Ndio unaona katika msikiti hatuna wachungaji, tuna imamu. Mfano aliyekuwa imamu 16:120 Qur'ani. Tuna maimamu, hatuna wachungaji. Wachungaji watakupoteza bure. 16:120. Sikiza, tuna maimamu msikitini.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika Ibrahimu alikuwa imamu Mfano mzuri wa wema wa kuigwa.
Unasikia, Ibrahimu alikuwa ni imamu, tena mfano mzuri wa kuigwa. So ndio unaona Waislamu tuna maimamu. Nasikia eh? Sio watu ambao wakupoteza.
Sawa. Swali langu lingine ni je,
Injika.
nyinyi Waislamu mnafanyanga harusi wakati wa nini? Mtu akitaka kuoa mnaweza fanya harusi ama hamfanyi?
Mtu akitaka kuoa kunafanyika nikaa. Nikaha ni pale mtu nyinyi nasikia mnaita harusi, lakini harusi yenu inakuwa kidogo ina mautata mingi sana. Manake naona ati mwanaume anakisi mke wake mbele ya watu pale ati ni harusi ni nini? Hapana. Unaona? Sisi inafanywa nikaha. Nikaha ni pale shekhe na wewe na yule walii wa msichana mnakuja pale unafungishwa nikaha. Yaani wali anakubali, yani kama ni baba ya msichana anakubali, amekubali kukupatia msichana wake, inafungishwa, alafu wewe mnaenda mnachukua msichana kwao, alafu unaenda naye kwako. Unapata vizuri eh? Inafungishwa pale kwa msikiti. Sio kama ile yenu naona lazima mdansi pale, sijui mtu akisi huyu akisi ati kiss the bride sijui nini, hakuna vitu kama hiyo.
Kuna kukula.
Kukula watu wanakula vizuri. Watu wanakula inategemea. Unajua kuna watu wana uwezo. Unaona eh? Sio lazima, haijawekwa lazima tumfanye harusi kubwa ndio iwe harusi, hapana. Kama hamna uwezo kidogo tu watu wanatabaruku kidogo inakubalika. Baada vizuri eh? Lakini kama uko na uwezo unataka kulisha watu hata ngamia 10, we chinja watu wakule. Iko ina ruksa. Lakini usikarifishe nafsi. Kama una uwezo basi yako ni ndogo tu, mchele kilo 3, watu watabaruku wachache, ndio hivyo inakubalika. Haiwezi kukua ati sio harusi ati kwa sababu ati huna uwezo wa kulisha watu wengi, hakuna. Hapana. Hata kama ni watu watatu watakula tu watabaruku hapo, inakubalika. Harusi imepita kwa sababu harusi sio ile chakula kula. Harusi ni ile imekubalika, yani pale ule shekhe amekuunganisha na walii yuko. Walii maana yake yule ambaye anamsimamia msichana yuko, mmekubaliana. Nambala vizuri, ndoa inaswihi. Sio ile lazima tuite watu wote watoke sijui Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, hapana.
Oh, sawa. Swali lingine,
Injika maswali yote.
mbona nyinyi mnaendanga msikitini siku ya weekend nini? Weekdays, si Sunday kama Wakristo.
Sisi tunaenda kila siku. Labda hata wewe ndio hujajua, hata Sunday huwa tunaenda. Waislamu tunaenda msikitini kila siku. Ijumaa tunaenda na kila siku tunaenda. Yaani kila siku tu tunapatikana msikitini. Hakuna siku ambayo hatupatikani kwa msikiti. Hatuendangi siku moja kama nyinyi. Unajua nyinyi ni kama mnaona Mungu yuko katika ile one day peke yake. Sisi kila siku Mungu yuko na tunaabudu kila siku ya Mungu.
Oh. Nyinyi kama Waislamu,
Ndio sisi Waislamu sasa.
mtu akifa mnaamini anaenda mbinguni, anafufuka anaenda mbinguni ama hamuamini?
Hakuna mtu kufufuka kwenda mbinguni. Hiyo ni imani ambayo ni potofu. Hakuna mtu anayefufuka kwenda mbinguni. Mtu akifa kaburini pale, kuna maisha anaishi huko kaburini mpaka siku ambao watafufuliwa viumbe. Akifufuliwa ndio ataingizwa peponi, wa kuingia peponi na kuingia motoni ataingia motoni. Lakini sio mambo ya kwenda mbinguni. Mbinguni anaenda kufanya kazi gani?
Oh.
Watu wanaingia peponi, yani paradise, sio mbinguni.
Oh. Sawa. Msikitini mnatumia Biblia na Korani ama mko mnatumia Korani peke yake?
Sisi tunatumianga Qur'ani. Qur'ani ndio huda linasi, ndio kitabu ambayo ni mwongozo kwa watu. Hapa kwa kiwanja ndio tunabeba Biblia kwa sababu kuna watu ambao watakwambia nisomee Mathayo. Sasa Mathayo utaipata wapi kwa Qur'ani? Itabidi umbebee Biblia kwa sababu hajabeba. Ndio umwambie soma, ndio hii hapa. Lakini sisi ni wafuasi wa Qur'ani, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu chetu ni Qur'ani.
Mbona mnasomanga Biblia mkielewa?
Biblia kwa sababu watu wako hapa, kama wewe si unakubali Biblia? Iko wapi ile umekuja nayo? Si unaona huna. Sasa tukakubebea ndio usipate shida. Maana hatutaki umpate dhiki.
Oh, sawa.
Karibu sana katika Uislamu. Una swali lingine ama uko tayari kuwa Muislamu? Nafasi iko.
Bana.
Oh, maswali yamekwisha. Asante sana. Karibu sana. Nita Salim.
Mimi naitwa Joseph,
Josefu. Josefu. Muislamu Kristo.
Mkristo.
Mkristo. Okay. Asante sana. Injika swali tulisikie.
Sasa swali langu ni hii, Moses aliambiwa atoe viatu mahali alikuwa ni patakatifu, na nyinyi mnatoa viatu. Haya, kuna mahali tunasoma Wakristo tusivae kofia kwa kanisa, lakini nyinyi mnavaa viatu mnatoa. Haya, swali lingine
Kabla hujaenda swali lingine, hapa kwa kofia tunavaa. Tunavaa kofia kwa sababu inakubalika 16:4 Walawi. Kofia inakubalika tena. Tena isikie ni mavazi ya aina gani hii kofia, sikiza 16:4 Walawi. Kabla hujaenda swali lingine, kwanza tumalizane na hilo. Alafu viatu tunatoa viatu ya mguu, sio viatu ya roho, kwa sababu roho haivai viatu. Unajua unasikia mchungaji anasema Mungu alisema toa viatu, ni viatu vya roho. Somebody say hallelujah. Hakuna roho haivai viatu. Kinachovaa viatu miguu. Sasa sikia 16:4 mambo ya kofia.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Asante.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Atavaa kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
tena atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake.
atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Atavaa ile kofia ya kitani, ndio hii unaiona hivi, ni ya kitani hii kofia. Hii hata ukienda mbele ya jaji hautoi, sio kama chepeo ya Daudi ile ukifika unatoa. Hii hutoi hata kwa jaji. Malizia.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kumbe hii kofia na ukivaa hata kanzu ni mavazi matakatifu. Ndio tunavaa. Sasa wewe huwezi kutuambia tutoe mavazi matakatifu. Sasa nyinyi ndio mwanze kuvaa kofia na mvae kanzu pia. Injika hiyo swali lingine.
ni kuhusu nywele.
Nywele. Nywele iko na kazi gani?
Unajua wanawake wanaambiwa wakienda kwa kanisa wanaichana tu inakuwa hivi, ama wanafunga hiyo nywele yao kama wamesuka wanafunika. Na sijaiona Muislamu akiwa rasta na manywele mrefu. Sasa hapa ndio nashindwa kuelewa. Sijawahi ona mkiwa na hiyo nywele mrefu. Ndio sababu naona saa zingine sisi wanaume ndio tunaambiwa tusifunike kichwa, kama ni nywele tunakata inakuwa kidogo, lakini wanawake wanaichana tu inakuwa sio, ama kama wanafunika, kama wamesuka.
Sijakupata vizuri. Sisi Waislamu tunavaa kofia, inakubalika, ni sunna. Kama hutaki unakaa hivyo wazi, haujalazimishwa. Lakini nywele katika wanaume unaambiwa pia unapunguza. So unaweza lea ikawa ni kubwa, lakini unapunguza maadamu tu inaingia maji vizuri wakati unatawadha, ahlan wa sahlan, iko sawa katika mwanaume pia kulea nywele. Haina uharamu wowote, lakini nywele yako sio ya kuongeza. Alafu unaipunguza, sio ati tena iwe ndefu kabisa, hapana, unaipunguza. Kuna ile design inatakana iwe, lakini iwe safi ile nywele yako ya kawaida, sio ya kuongeza. Wanawake hivyo hivyo, wanawake wanakubaliwa wasinyoe nywele, nywele ikae, hata akisikia imeenda imefika huku kwa mgongo iko sawa, maadamu iko safi, lakini sharti lazima atafunika nywele yake, kwa sababu hiyo ni urembo kwa bwana yake huyo mwanamke. Sio aende akionyesha watu akifanya fanya kichwa hivi mbele ya watu, hapana. Hiyo nywele yake ni urembo kwa bwana yake. Maanake mwili yote ya mwanamke ni urembo kwa bwana yake, atakayelipia mahali sasa ni urembo wake, ndio itamfurahisha. Sio kila mwanaume imfurahishe, wakati sio kila mwanaume ametoa mahali. Na hakuna mahali nasikia ati Biblia inasema wanawake ati wachane nywele ati ndio waende kanisani. Hapana, wanaambiwa wafunike vichwa vyao. Biblia inasema wafunike wanawake vichwa vyao.
Kama amesuka ndio anafunika.
Sio kwa ama ameshuka 11:5 11:5 baba, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:5. Hakuna ati kwa sababu ameshuka. Kwanza wamekatazwa kushuka. Biblia inasema wanawake wasishuke nywele. Sasa wewe utasemaje washuke tena? Sikiza 11:5.
Inasema basi kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Hey. Hey. Unasikia mwanamke anaambiwa anapohutubu, anapozungumza, anapotembea bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake. Mwanamke anafaa anafunika kichwa chake, kwa sababu mwanamke amekatazwa hata kushuka nywele. Wacha hivyo unasema ati ashuke. 2:8 Timotheo. Amekatazwa. Biblia inasema mwanamke asishuke nywele kama ni anafuata Biblia. 2:8 Timotheo.
Urembo wa mwanaume kama mwanaume ni unasema mwanamke ni urembo. Sasa urembo kama mimi napendezwa na yeye akiwa amesuka. Sasa sio ni urembo wa mwanaume ulikuwa umesema?
Sasa huwezi kumlazimisha aende kinyume na Mwenyezi Mungu. Kushuka ni ile mnawekelea nywele zingine. Sikiza Biblia inasemaje? 2:8.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asante.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Unasikia Biblia inasema sio kwa kushuka nywele. Sasa wewe utamwambia ashuke wakati Biblia imekataza. Sasa wale wanaoshuka wachana nao, ni Waislamu, acha washuke. Wakristo wanaambiwa wasishuke kwa sababu wanafuata Biblia. Wakitaka kushuka labda wawe Waislamu.
Sawa.
Na kama wako wanashuka ule ni Muislamu. Sasa Wakristo wameambiwa wasishuke. Sasa huwezi bishana na Biblia. Waislamu wanawake wanaruhusiwa wanashuka ile nywele yao ya kawaida, maadamu itakuwa ikiingia maji vizuri, lakini iwe nywele yake ile original, sio hizi za kuongeza ongeza. Wewe unachukua nywele za makongo unajaza kwa kichwa, ile nywele inakaa miezi 2 kwa kichwa. Ile kichwa akifungua ukiwa karibu utapotea, kwa sababu miezi 2 haijaingia maji.
Harufu
Harufu kaka, wewe nielewe tu. Miezi 2 wewe ile nywele umefunika hivi haijaingia maji, itakuwa namna gani? Kukinyesha unaona anabeba kitu anawekelea kwa kichwa. So ni vizuri akae yako fresh pia na nywele yake ile original. Para vizuri eh? Na ndio unaona hata wazungu wengi hawa, watu wanaiga hawa wazungu, wanakaa na wengi wao, baadhi yao kuna wale wanakaa na ile original, nywele original. Unaona anashika tu hivi, sasa akienda unaachilia, anaoga vizuri, inaingia maji vizuri. Inakuwa ni usafi.
Sawa.
Karibu katika Uislamu. Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Obstacle iko wapi? Karibu umri inaenda, hata sisi umri imeondoka. Sasa na ndio tunaelekea akhera. Sasa wewe ukisilimu kwanza, Mungu anakusamehe madhambi yote uliyofanya, kwa sababu ulifanya bila kujua, unakuwa ni watu wa peponi. Sasa kinachokuzuia ukuwe Muislamu nini? Obstacle iko wapi?
Hiyo ni baadaye.
Na kuwa Muislamu ni free. Sio kama kwingine unaambiwa ili uingie kanisa hili lazima uwe member, uwe membership. Hakuna mambo ya membership katika Uislamu. Ni unatamka shahada, unaenda ule msikiti uko karibu, unasoma free.
Sawa, na rasta akikuja na hiyo nywele yake mingi mtamzuia ama mtakubali aingie kwa kanisa?
Rasta akija na hiyo nywele yake iwe ni yake original, tunamueleza awe anaiosha vizuri, anaingia. Ni usafi tu. Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Sio ati anakaa na hiyo rasta miezi 3 hajaosha, itakuwa swala yake iko na mashaka. Manake inatakana uwe msafi nje na ndani. Ndani ni neno la Mungu, nje ni maji, ndio unasafisha mwili wa nje nayo. So akija na hiyo rasta yake tunamkubalia, lakini awe anaosha hiyo rasta yake inaingia maji. Na iwe ni yake original, sio zile za kuongeza. Nafasi iko, mbona mambo mepesi?
Kwa hivyo maintain hygiene.
Bas ku maintain ndevu inakubalika, ndevu ni sunna kwanza.
Hata ikifika hapo.
Hata kuna design, kuna mahali inakatiwa ni sunna, yani kuna ukishika hivi na mkono iwe nini, kuna pale inakatiwa. Manake pia inafaa iwe safi. Ndevu pia ukilea ni sunna nzuri, lakini umake sure hiyo ndevu unaosha vizuri, unapaka mafuta vizuri, inapendeza. Sio unakaa hivi hivi mchafu mchafu. Hapana, ndevu yenyewe unaosha pia inakaa ikiwa safi.
Sawa.
Ndevu inakubalika.
Sawa, sawa. Sawa.
Swali lingine? Asante.
sio ile unakunywa uji mnagawana kikombe kimoja.
Ati ndevu zinaingia kwa uji ama hapana? Unaweka ikiwa safi, kila kitu ni usafi ndani ya Uislamu. So karibu sana. Unajua mimi nimeona unakaa Muislamu ama ndio unakaribia. Unajua hata nimesema huyu ni shekhe bana, manake sunna mashallah, naona kofia sunna mashallah. Hata ndio sijamuita. Mimi nilikuwa nadhani Muislamu ndugu yangu huyu. Manake kadunga vizuri mashallah. Hata mtu akikuona anaona huyu ni shekhe bana, mashallah. Mtu kala heshima yake vizuri. Kumbe Mgalatia. Sunna uko nayo mashallah, tena ni Mgalatia. La haula wala quwata illa billah. Hebu injika swali. Wanakuita nani kwanza?
Shadrack.
Shadrack. Wewe hata najua ukienda barabarani Wakristo wengi wanadhani ule Muislamu. Hebu injika swali tulisikie.
Nimesikia mkiongelea mambo na usafi.
Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi.
Sasa wanaume wote Waislamu hakunanga wakati mnananga nje ya ndoa, mnangonga nje. Amkigonga na kuanga aje?
Anauliza kama Waislamu wanaenda wanagonga nje. 17:32 Qur'ani. Acha tuiulize Qur'ani.
Mungu anasemaje kuhusiana na mambo ya zinaa? 17:32 Qur'ani. Ati kugonga. Unajua ukigonga, unajua watu hawajui kugonga ni nini. Maana yake unamaanisha kwenda kuzini nje.
Na ukigonga na utakuja kugongewa.
Sikiza inasemaje? Inasemaje? Maana yake zinaa ni deni. Zinaa ni deni. Wewe venye unaenda kuzini na mke wa mtu, na wako pia atakuja kuziniwa na yeye. Venye unazini na msichana ya mtu, na msichana yako atakuja kuziniwa naye. Zinaa usipende sana. 17:32 Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msikaribie zinaa,
Mungu anasema wacha kuenda kufanya, usikaribie zinaa.
hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa.
Tena tunaambiwa zinaa ni uchafu mkubwa. So Muislamu akienda kufanya zinaa anajua ni makosa, tena makosa makubwa. Tena mbona afanye zinaa? Kama amependa mwanamke, si amuoe awe mke wa pili? Kwa sababu karuhusiwa, kapewa nafasi ya wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kama ana uwezo. Sasa kama ameoa mmoja na anaona hatosheki, badala ya kwenda kuzini na ule, anaenda anamuoa, anakuwa mke wake wa pili. So hiyo mambo ya kuzini haifai. Lakini Muislamu unaweza pata Muislamu anazini kwa sababu Muislamu sio perfect, lakini Uislamu ni perfect 100%. Uislamu uko sawa, lakini Muislamu ni binadamu. Sawa eh? Na binadamu ana makasoro zake, lakini Uislamu uko perfect. Lakini zinaa ni haramu, imekatazwa. We mbona unapenda? We ungependa, kwa mfano, we ungependa msichana wako aziniwe na mtu?
Hapana.
Sasa mbona wewe unaenda kuzini na msichana wa mwingine? Kwa sababu ule unayezini naye pia ni msichana wa mtu mwingine. Unaweza taka mamako aziniwe na mtu? Huwezi taka, na ule mwenye unazini naye pia ni mama wa mtu mwingine. Unaona eh? Sio vizuri.
Swali ya pili.
Injika.
Kuna umesema kuna sijui kuna peponi na kuna motoni.
Kuna paradise na kuna watu wa kuingia jehannam.
According to Quran, kuna ile inaitwa, kuna vile nyinyi mtafanyiwa last judgment. Na nani atawafanyia?
Sisi ni Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndo anatuingiza peponi na Mungu ndo ataingiza watu motoni. Hukumu yote ni juu ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayehukumu, sio binadamu. Ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliyekosewa ni Mungu, sheria ni za Mungu. So Mungu ndiye anaingiza watu motoni na Mungu ndiye anaingiza watu peponi namna anavyotaka yeye mwenyewe. Tunaingia peponi kwa rehema ya Mwenyezi Mungu.
Yesu ataulizwa maswali.
Ngoja kidogo. Na hiyo time Muhammad atakuwa wapi?
Na hiyo time Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa miongoni mwa watu wa peponi, kwa sababu manabii wote wasabashiriwa kuingia peponi ni watu wa peponi, kwa sababu ni Waislamu wale, ni watu wa peponi. Tena wakachaguliwa wakapewa daraja kuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Wale ni minal faizin, wale hamna maswali, wale ni watu wa peponi wale. Sisi wengine ndio tunapigwa mahesabu hesabu. Watu wa peponi wale. Wanakunywa supu mle, wanafanya shughuli kule. Tena Yesu ni mtu wa peponi, Muislamu yule, mtu wa peponi Yesu, Ibrahimu mtu wa peponi.
Na Yesu atakuwa?
Wale manabii wote wamebashiriwa peponi, wale hamna cha mahesabu wala ni wao ni watu wa peponi.
Waislamu wote hao.
Watu Waislamu wale watu wa peponi wa kuingia janna, tena wanaingia janna Firdaus. Pata vizuri eh?
Nakupata.
Janna ya juu, ya hali ya juu.
Sawa, nimetosheka.
Tena kuna kila kitu yani unachohitaji mle peponi.
Sawa.
So karibu katika Uislamu, manake naona usavutia ala ndio unazaa songa hivyo. Ala. Najua hiyo suna Qur'ani na kanzu. Ukipiga kanzu na hiyo kofia utapendeza. Uko nayo Qur'ani, ni kanzu tu Kanzu nitakuletea, utapendeza. Mimi wananiita Salim.
Mimi ni Timothy kawaida.
Timothy.
Yeah.
Asante sana Timotheo.
Nakuuliza swali.
Muislamu Kristo?
Huyu ni Mkristo kawaida.
Oh, Mkristo. Ainjika swali.
Nakuuliza, juzi ulikuwa unasema kwa nini watu wanatoa sadaka kwa Kristo.
Mimi sijasema kwa nini Wakristo wanatoa sadaka. Mbona mnanionea bure? Mimi hakuna mahali nimesema mbona Wakristo wanatoa. Si pesa ni yao. Wakisikia wanatoa watoe. Mimi sijawazuia. Hapana. Wala mimi sijasema Wakristo wasitoe sadaka. Unajua wachungaji, msiwe na grudge na mimi. Mkaona sadaka imepunguka, mkasema mimi ndio nazuia watu kutoa sadaka. Hapana. Mimi sijazuia yeyote kutoa sadaka. Kile nilichofanya, niliulizwa swali, nikaulizwa, Je, Wakristo, ni Mkristo tena aliniuliza akaniambia yeye anapea mchungaji sadaka. Nikamwambia hakuna katika Biblia mahali inasema mchungaji apewe sadaka wala mchungaji akule sadaka. Hakuna. Sadaka ni mali ya maskini, inafaa kupewa maskini yule ambaye yuko na shida. Mchungaji, mtu anatembea na Range Rover ya 45 million, ana shida gani ya kupewa 500? Mwenye anampa 500 ni yeye hana akili, kwa sababu kuna mtu hapa kijiji amelala njaa, anafaa aende apatie huyo mtu wa kijiji anunue unga. Hiyo ndio sadaka Mungu anaikubali, sadaka ya kuwasaidia wanyonge, sio kusaidia matajiri. Hapana. 14 kitabu cha Marko 14:14 Marko, hebu niangalilie kikosa tuingie Luka. Sio unapea matajiri, hapana. Marko 14:14.
14:14. Na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba,
Uko Marko? Luka 14:14.
nayo utakuwa heri.
Anza 12.
Akamwambia na yule alimwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni,
Sikiza, hata Biblia inasema unapopika chakula cha mchana au unapopika chakula cha jioni,
usiwaite rafiki zako
usiwaite wale marafiki zako ambao wewe unajua wana uwezo, mna uwezo nao,
wala ndugu zako
wala usiwaite ndugu zako,
wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali,
wala jirani zako wenye mali usiwaite. Malizia.
wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini,
Sikiza, unapofanya karamu, unapofanya sherehe, waite masikini, vilema, viwete, vipofu, nawe
vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wenye haki.
bali Unasikia hata Biblia inasema hata wakati wa chakula usiite wadosi, inasema ita maskini, kwa sababu ukiita maskini utalipwa na Mungu, lakini tajiri ukimuita kesho naye atakuita ili akulipishe, akurudishie mkono, ana uwezo.
Ana uwezo.
So mimi nilifundisha huyo mtu sadaka zinafaa kupewa maskini. Hata Biblia vyenye imesema hata chakula pea maskini, sio upatie matajiri.
Tuenda hapo Walawi.
Walawi ngapi ngapi? Ndio nataka swali yako ndio niisikie. Walawi ngapi?
Enda 20
20
mstari wake wa 3.
3. 23. Ndio injike swali.
Mambo ya Walawi 23 kwa wenye kuandika.
Asante kaka.
Mimi nami nikamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na kumpatia unajisi patakatifu pake, na kulinajisi jina langu takatifu. Tena kama wenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo nitamkazia hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki, wasimuue. Ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatalia mbali na hao wote wamwandamao katika uzinifu, ili kufanya uzinifu pamoja na.
Anasema sio hiyo, sio hiyo.
Sasa swali langu ni hivyo, tusiwe tunachukua sadaka kanisani kwa matajiri.
Swali yako haswa ni gani? Usiwe wewe kama ni maskini inafaa uchukue. Maskini inafaa uchukue kwa tajiri. Inakubalika. Tajiri anafaa kupatia maskini sadaka. Wewe yani maskini ni yule yuko chini yako. Hiyo ndio mpangilio Mungu ameweka. Tajiri anatoa sadaka anamsaidia maskini. Sio maskini atoe sadaka amsaidie tajiri. Hiyo itakuwa ni ujinga.
Sawa. Unaona hiyo Walawi?
Maanake tajiri hahitaji msaada yako ya mali, kwa sababu Mungu akampa mali.
Sawa. Wacha niende nikosoa.
So sadaka inafaa wewe maskini uchukue kwa tajiri. Tajiri mwenye ako na mali anakupa sadaka, inakubalika. 9:60 Qur'ani.
Haya, Abrahamu, sijamaliza.
Nitakuja kwa Abrahamu 9:60 Qur'ani.
Abrahamu.
Nitakuja kwa Abrahamu, usiwe na wasiwasi. Muislamu ndugu yetu Ibrahimu huyo nakuja kwake 9:60 Qur'ani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mwalimu wangu, sadaka hupewa watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri na maskini.
Unasikia, sadaka hupewa mafakiri na maskini. So wewe ukiwa kiwango cha maskini unaomba sadaka, unapewa sadaka.
Napata vizuri eh? Wewe uko na haki ya kula sadaka, wewe maskini. Mfukara ana haki ya kula sadaka. Na pia sadaka inasaidia watu kuwalipia deni. Na unaona mtu anayelipiwa deni maana yake ni maskini, ameshindwa kulipa deni. Ndiye anasaidiwa, analipiwa deni, maana yake anashinda akidaiwa na atapelekwa jela bure. Sasa unaona huyu badala afungwe na anadaiwa 5,000, wacha nimlipie hiyo 5,000. Wewe unatoa kama sadaka kwa sababu Mungu kakupa. Lakini nyinyi mnafanya vice versa. Wewe mwenye huna unachukua unapelekea mwenye yuko nazo. Ukisikia wachungaji wengine hapa Kenya wanatangazwa, kama mmoja juzi alikuwa anaangaliwa na Senate, ikasemekana yeye ni trilionea, sijui hata amepita bilionea. Sitaki kutaja, sipelekwa, alafu wewe unachukua 1,000 unampelekea, wakati kwenu hata chakula kupata ya mchana ni shida. Sasa wewe itakuwa akili yako ifanyi kazi. Mtu ambaye ako na pesa amepita bilionea, alafu unamuongezea, itakuwa uelewi. Mungu ameumba kwa ajili ya namna gani na kwa nini tusaidiane? Tunasaidia wale wanyonge, sio wale wana mali. Hivi saa hii tunaweza shikana hapa watu ati wa kijiji cha Ruben, ati tuseme wacha tuchange 100,000, ati tuende tusaidie mtu ako Karen. Tukawapatie mtu ako Karen, mtu ambaye Karen wewe unajua 50 by 100 Karen inatoka 40 million ama 100 million. Kwanza hata sio 40 million, inatoka 100 million kwenda juu, 50 by 100 huko. Alafu ati sisi tuchange hapa tuende tukamsaidie. Sitakuwa akili yetu ifanyi kazi. Wao ndio wana mali watuletee sisi ambao wanyonge. Sasa sisi tukiwaambia hivyo mnatuona sisi wabaya, lakini sio wabaya, tunawaambia haki mahali ilipo. Sadaka inafaa kupewa maskini wale wanyonge.
Haya, mali yote ni ya Mungu.
Mali yote ni ya Mungu, hamna mali ya shetani.
Haya, wakati Abrahamu aliambiwa achinje mtoto wake, akaenda kumtoa kafara. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu, angalia huko uone kondoo. Kwa nini Mungu alikuwa anaomba huyu mtoto awe kafara?
Kwa sababu Mungu alikuwa anamfanyia Nabii Ibrahimu mtihani. Mwenyezi Mungu anafanya mtihani anavyotaka. 29:1 kitabu cha Qur'an, Sura Ankabut. Mwenyezi Mungu anatufanyia misukosuko na mitihani. Wewe unacheza. Yaani anawapima imani yenu iko namna gani. Wewe unadhani mtaachiliwa mkae hivi hivi? 29 Sura Ankabut, piga moja, anza moja, tupe vitu baba. Sura Ankabut.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Alif Lam Mim. Je, watu wanadhani wataachwa wasitiwe katika misukosuko
Hey. Yaani binadamu anadhani ataachwa hivi hivi asitiwe katika misukosuko. Malizia.
kwa kuwa wanasema tumeamini?
Kwa kuwa unasema unaamini, Ibrahimu amesema ameamini, wewe ataachwa hivi hivi usitiwe katika misukosuko? Teremka usikie.
Anaendelea kusema mtukufu Mwenyezi Mungu, basi ndio wasijaribiwe wasipate mitihani?
Hey.
Hapana, bila shaka tuliwatia katika taabu wale waliokuwa kabla yao, na kwa yakini Mwenyezi Mungu atawatambulisha wale walio wa kweli na atawatambulisha wale walio waongo.
Hey. Hey. Unasikia, wakati unapewa mtihani, Mungu anakuangalia imani yako, ndio anajua mtu wa ukweli na wa uongo. Unapewa mtihani, na ndio unaona hata sisi unaenda unapewa mtihani ya ugonjwa, unagonjeka, Mungu anaona utashukuru ama utakufuru. Mungu anakupa mtihani wa kukosa mali, unakuwa maskini, anaona kama huyu mja wangu atashukuru ama atakufuru. So Ibrahimu alikuwa anafanyiwa mtihani na Mwenyezi Mungu, aonekane huyu Ibrahimu, je, atatii ama atakataa? 37:100 Qur'ani. Teremka katika hizo nyanja asikie. Alikuwa akifanyiwa mtihani Mungu anafanyia mitihani, anaangalia hata manabii. Je, huyu nabii atafaulu ama anataka namna gani? Ndio Ibrahimu akafanyiwa hiyo mtihani na akafaulu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sikiza habari.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante baba, tupe vitu.
37
100, anza 100.
anasema Mwenyezi Mungu, Ee Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda wema.
Asante.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole. Basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail.
Teremka.
Alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Kwanza ujue Ibrahimu hakuwa na mtoto mwingine wakati anaambiwa achinje mtoto wake. Alikuwa na mtoto mmoja peke yake, Ismaili. Kama angekuwa ni Isaka anaambiwa achinje, hata angeona hofu kwa sababu si ako na firstborn yuko. Lakini alikuwa hana Isaka, alikuwa na Ismaili peke yake, na anaambiwa chinje huyu Ismaili, na alikuwa amekaa miaka ndio apate Ismaili. Sikiza habari ilivyotokea.
Ee mwanangu, Hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja, na ndoto ya mitume ni wahai.
Hey. Aha. Asante.
Basi fikiri waonaje?
Hey.
Akasema, e baba yangu, fanya unayeamrishwa, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri.
Aha. Aha. Telemka baba.
Basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, na akamlaza kifundifundi amchinje.
Aha. Aha.
Pale pale tulimwita, e Ibrahimu, umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao.
Hey. Aha. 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 Aha.
Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watendao mema.
Unasikia? Aha.
Bila shaka jambo hili ni jaribio lililodhahiri, mtihani, yani mtihani uliodhahiri.
Hey. Unasikia, ilikuwa ni mtihani Ibrahimu anafanyiwa.
Aya, la mwisho nataka usome Yeremia 23,
Leta hilo la mwisho. 23 Yeremia ya Biblia
Biblia mstari wake wa 6.
23:6, kitabu kile cha Yeremia. Hebu tusikie kinasema namna gani. Yeremia mwana wa Yosia huyo. Mwana wa Yosia. Kiza anasemaje? 23:6 Yeremia.
23, 23.
23:6, si ndio hiyo? 23:6 Yeremia. Tupe vitu tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Asante baba.
Katika siku zake Yuda ataokolewa, na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu.
Asante. Asante. Hey. Ha?
Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hatasema tena aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini.
Hey. Asante. Ha? Asante.
Amina. Sasa sisi wote ni mandugu. Wote wenye mnaamini ndio tunaamini. Hapo ndio naacha.
Sijakuelewa vizuri. Hapa haijasema mandugu, hapa imeongea mambo ya Waisraeli na sisi sio Waisraeli, sisi ni Wakenya.
Hebu rudia. Sisi ni Waisraeli. Tumetoka mlango gani? Hebu tena rudia hiyo verse.
Ah, sisi sio Waisraeli. Wewe, mimi ni Mkikuyu. Mkikuyu na Mwisraeli ni wapi na wapi? Wewe.
Soma hiyo verse.
Hata sasa nikienda Israeli nafukuzwa.
Hii
Wewe, kwanza passport sina ya Israeli. Visa ukupata ya Israeli huwezi.
hapa ni Kenya, hatuwezi kuwa na passport ya huko. Lakini mlango wetu, si mimi nimesema, ni Biblia.
Kwa sababu sisi sio Waisraeli. Hakuna mahali imesema sisi ni Waisraeli. Hebu rudia.
Inasema katika siku zake Yuda ataokolewa.
Katika siku zake Yuda ndio ataokolewa. Yuda ni miongoni mwa kabila za Waisraeli, sio Mkenya.
Ni sisi.
Hapana, sisi sio Yuda. Yuda ni mlango wa Israeli.
Haya, tuendelee.
Wewe sio sisi. Wewe Mkikuyu aitwa Yuda. Wewe safiri.
Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama.
Aha. Na Israeli atakaa salama, sio sisi.
Sisi wote tuko salama.
Hapana, sisi sio Israeli. Wewe sisi sio Israeli, sisi ni wa Kenya.
Israeli ni Yakobo.
Israeli ni Yakobo.
Sisi ni mlango gani?
Yakobo, sisi hatuko katika milango ya hao,
Sawa.
Hatuna milango na madirisha.
hatuna milango yao 7:4 kitabu cha Ufunuo, hatuko kwa hiyo milango yao. Wao ni kabila 12 milango yao. Sisi hapa Kenya tuko 42 tribes, tunaenda 43, 44 tribes. Wao ni 12 tribes. Hebu sikia milango yao iko namna gani?
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila za Waisraeli watu 144,000.
Watu 144,000. Sisi Kenya tuko 50 million. Teremka.
Hao ni wachache sana. Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Ehe. Wa kabila.
Wa kabila ya Rubeni 12,000.
Asante.
Wa Gadi 12,000.
Aha.
Wa Asheri 12,000.
Aha.
Wa kabila ya Naftali 12,000.
Aha.
Wa kabila ya Manase 12,000.
Aha.
Wa Simeoni 12,000.
Aha.
Wa Lawi 12,000.
Aha.
Isakari 12,000.
Aha.
Zabuloni 12,000.
Aha.
Yusufu 12,000 na Benjamini 12,000 waliotoa muhuri.
Aha. Hakuna Kikuyu hapo. Wanajuana tena.
Huyu wa nini?
Kwa sababu ya yuko hapo, hiyo ni kabila za Waisraeli peke yao.
Ukitia Yuda, Yuda ni sisi, sisi ni nyumba gani? Si ni Waisraeli?
Hapana, sisi sio nyumba ya Waisraeli.
Mbona itataja Kisii, itataja nani?
Kwa sababu Biblia haitambui Kisii, Biblia haitambui Kikuyu.
Tumetumia jina moja. Tambui Kikuyu.
Biblia ni ya wana wa Israeli ndio inawatambua. Wewe kuifuata ni kama udandandia gari ya kwenda Mombasa na kwenu ni Kisii. Hata Injili, walipoanza kuhubiri Injili walikatazwa kuhubiria watu wengine, walikuwa wanahubiri kwa Wayahudi peke yao.
Somee hiyo Yohana, nisomee hiyo Yohana.
11 Matendo ya Mitume, 11 Matendo ya Mitume 17. Nitakusomea Yohana 11:17. Hata kuhubiri Injili ilikatazwa kwa watu wa mataifa. 11:17 Matendo ya Mitume.
Tuanze 19 mwalimu wangu.
Anza 19 tu moja kwa moja.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano
Sikiza, kwa ajili ya Stefano, waliposikia Stefano ameuawa, dhiki ikatokea. Walifanyaje?
wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia,
Wakasafiri mpaka Foinike na Kipro na Antiokia.
wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Unasikia hata mahubiri yao walichagua. Hawakuwa wanahubiria watu nyeusi kama mimi na wewe, walikuwa wanahubiria Wayahudi peke yao. Na ndio wewe mpaka leo hujaipata injili ya ukweli, kwa sababu wewe hauko miongoni mwa watu wa kuhubiriwa, na wewe hufai kufuata Yesu kwa sababu Yesu hakutambui.
Mwalimu, kati yangu mimi na wewe, nani alikuwa huko kwa macho? Juao ni hiyo ni historia tunasikia. Nani alikuwa huko akiona hawa ni weusi na hawa ni watu wa brown?
Si tunaenda tunawaona Wayahudi hata saa hii wako na desturi yao, wakiona Mkristo anatemea mate, kwani ni kesho? Si wako hapa? Na kwanza hapa Uyahudini hakuna hata Wakristo hapo, ni wale wameenda kutembea ni 1.9% ni wafanyikazi, na wakikuona wanakutemea mate, manake wanasema wewe sio miongoni mwao na hufai kujua mambo yao. Songa. Yeah. So nyinyi, ile kitu nimekuja kugundua, Wakristo wengi wanalazimisha Yesu awe ni nabii wao kiulazima. Yaani mnajilazimisha kwa Yesu wakati Yesu amewakataa. Tena Yesu anasema mtu ambaye si Mwisraeli anaitwaje? Lete mplimanto hapo nimalizane na huyu.
Tuende kwanza yangu Yohana.
Ndakusomea Yohana. Wewe sikia Yesu anasema kama wewe sio Mwisraeli uitwe namna gani? Wewe unacheza. 15:23 nipigie fafanuzi yake. Huyu anadhani ati Yesu anamza. Yaani nyinyi mnalazimishanga Yesu awe wenu wakati Yesu mwenyewe anawakataa. 15:23 piga fafanuzi yake alafu msomee Yohana tumalizie.
20
15:23 kitabu cha Mathayo, nipigie fafanuzi yake implimanto usikie wanasemaje.
Safi.
Wewe unajilazimisha kwa Yesu wakati Yesu hakutambui tena anasema uitwe nani wewe? Yeye anasema uitwe nani?
15.
15:24. Pole pole. Manake huwa ataelewa.
Ataelewa huyu.
Mathayo, piga fanusi yake.
Inasema mwalimu wangu, Wayahudi ni wana wa Mungu waliopata ahadi za wokovu.
Wayahudi, sikiza, wanasema Wayahudi ni wana wa Mungu waliopata wokovu kwa ahadi.
Basi kabla ya wapagani,
Kabla ya wapagani.
Yesu alijilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Kumbe Yesu alijilazimisha kuwashughulikia Wayahudi kabla ya wapagani. Wapagani ni watu ambao si Wayahudi.
Wapagani waliitwa na Wayahudi kama umbwa tu.
Wapagani. Sasa sisi ambao si Waisraeli, Wayahudi walikuwa wanatuita umbwa mpaka leo. Mtu ambaye si Mwisraeli, Waisraeli wanakuita umbwa. Sikiza Yesu kama alikubali tuendelee kuitwa umbwa.
Yesu apunguza ukali wa maneno hayo
Yesu aliposikia tunaitwa umbwa akapunguza, akaona watu wanaonewa sana. Akasema tuitwe nani?
akisema, umbwa wadogo,
Akasema tuitwe umbwa wadogo. Sasa wewe alafu unajisindikiza uwe kwa Yesu yeye. Na Yesu anakuambia wewe ni nini?
Acha amalize kwanza, siwezi nikasema.
Si Yesu ndiye amesema.
Haya, tuende pasi yangu.
Yesu anasema tuitwe nani? Yesu anasema tuitwe nani?
umbwa wadogo.
Yesu akasema tusiitwe ile dogi kubwa lakini ile ndogo.
Ndio amepunguza.
Yaani akapunguza hiyo ukali. Unajua ukiitwa ile kemotina ile kubwa kidogo unaitwa kale kadogo, yani kapapi, kale kapapi. Yako ni gani hiyo tumalizie ya mwisho? Najua sio mimi nimeandika hii maandiko. Hii nimekuja nimezaliwa juzi nikayapata yameandikwa. Hii yameandikwa, mimi hata sijazaliwa. Yohana ya mwisho hiyo tumalizie. Yohana ngapi?
3 mstari wake ni wa 16.
Yohana 3 mstari wa 16.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Bali asante.
Amina, nimeenda.
Nani huyu? Mtoto ni mgani huyu?
Atatata umbwa. Si umesema umbwa? Acha amesema alikuja duniani.
Nani?
Si aendelee kusoma basi.
Endelea tusikie ni nani.
Sikutaka nisome yote.
Endelea yote tujue ni nani.
Anzia tena hiyo hiyo 16.
Anza 16 tujue ni nani.
Sawa, sikonde. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu
Ni nani huyu mwana?
Ni Yesu.
Ulitoa wapi ni Yesu?
Tusaidie hata sisi tujue. Zile mimi yangu nimekupatia. Yesu apunguza makali hayo.
Mwana wa Mungu ni nani?
Sina habari, tupe ni nani?
Si ni Yesu Kristo?
Hapana, wapi imeandikwa ni Yesu Kristo?
Hebu soma hiyo Yohana 1.
Moja ngapi? Mahali inasema mwana wa Mungu ni Yesu. Tusaidie, manake nikirudi kwa Biblia inasema ni Yakobo. Sasa ukiniambia ni Yesu unipatie, kwa sababu kwa Biblia inasema Yakobo ndio mwana wa Mungu first born.
Mungu alipenda aje ulimwengu mtoto wake pekee.
Sina habari kwa kupenda kwake. Huyu mtoto wake ni nani huyu wa pekee?
Si ni Yesu Kristo?
Ulitoa wapi ni Yesu? Na Biblia inasema ni Yakobo. 4:22 kitabu cha Kutoka 4:22 inasema ni Yakobo, wewe unaniambia ni Yesu. Sasa wewe na Biblia nani mkweli? Sasa usije ukanichanganya.
Rudishane.
Ndio ninavyofundishana 4:22 Kutoka. Tumalizie na hiyo. Mimi Biblia inaniambia angalia na macho yako hapa.
Anasema nawe mwambie Farao,
Na wewe umwambie Farao
Hapa mtachanganya, leta ile
Bwana asema hivi.
mimi funga hii, lete hiyo ingine.
Biblia nyingine.
4:22 hataki akatoleki. 4:22 Kutoka. Kumbe kasharuka, lakini ile ya Yohana 3:16 kakubali. Lakini akakata 4:22 baba.
Nawe mwambie Farao,
Nawe umwambie Farao
Bwana asema hivi,
Bwana Mungu anasema hivi, Israeli ambayo Israeli ni Yakobo. Israeli Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Israeli ambayo ni Yakobo.
Israeli ni mwanangu mimi,
Hey, Mungu anasema Israeli ni mwanangu mimi.
mzaliwa wa kwanza wangu.
Allah, kumbe firstborn Mungu anasema ni nani?
Hapana.
Allah, kumbe Biblia inatudanganya.
Hebu tuende ile ya 16 tena.
Ile ya 16 rudi.
Mimi siwezi ile Yohana.
Wapi inasema ni Yesu?
Mimi siwezi toka huko.
Hata mimi sitoki, ndio nataka unieleze. Hapa tunaambiwa ni Yakobo. Tena Mungu mwenyewe anasema Yakobo ndio mwanangu mimi mzaliwa wa kwanza. Wapi Mungu anasema Yesu mwanangu? Short and clear, tumalize 4:16.
3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
3:16. Bali sasa huyu ni nani?
Ah, tuende 20. Tuende.
20. Sema Yesu mwana wa Mungu. Simama.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije akakemewa. Bali yeye 21, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Wapi katika Biblia inasema Yesu ndio mwana wa Mungu? Wapi? Mimi nimekutolea Yakobo ametajwa.
Ni acha niende kesho nikuje nikujibu hapo.
Wapi? Oh, utaleta kesho. Kaka kakubali ataleta kesho. Unajua tuko kufundishana, hatutaki kumkandamiza.
Si
So kesho nenda ulete Yesu mwana wa Mungu, leta kesho. Inshallah tunamalizia tukisema hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuwezi kumkimbiza, wacha aende alete tu kesho, pole pole tufundishane.